Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu mpendwa, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako na ninakupenda sana sana. Leo nitakuwa na somo zuri kwa habari ya wanawake hasa. Linawahusu wote, lakini pia kwa wanawake ni zaidi. Leo nitaongelea kwa habari ya mwanamke aliyeokoka na shepu au mwonekano. Sasa kitu cha kwanza ambacho nataka nikuambie kwamba si vibaya kuwa na mwonekano mzuri. Si vibaya kufanya mazoezi ili kuweka mwili sawa. Si vibaya. Sasa kabla sijaendelea, nataka nikupe hiki kisa cha kweli ambacho niliwahi kukutana nacho. Dada mmoja wakati tupo kwenye maongezi naye akawa ananiambia kwamba nimepata dawa ambazo zinanisaidia kuongeza hamu ya kula. Anasema kwamba alikuwa na apati hamu ya kula, kwa hiyo anataka kuongeza hamu ya kula ili awe anakula vizuri. Lakini si hivyo tu, kwa jinsi nilivyomdadisi yule dada, inaonekana kwamba alidanganywa. Zile dawa ni kweli zinaongeza hamu ya kula, lakini yeye akaambiwa kwamba zinaweza zikaongeza maumbile yake kwa maana ya matiti, makalio na hips, kitu ambacho sio kweli. Kwa neema ya Mungu mimi nimesoma pharmacy, nimesoma pharmacy, yani elimu ya dawa. Sasa nikawa nimejua kwamba huyu dada amedanganywa. Zile dawa ni kweli zinaongeza hamu ya kula, lakini zinaongeza hamu ya kula. Sasa mtu akila automatically kibiolojia atanenepa. Hiyo iko hivyo, haipingiki. Kibiolojia atanenepa. Ni sawa sawa angetumia kitu kingine chochote ambacho kinaongeza hamu ya kula akala akanenepa. Lakini sasa huyu dada akawa amedanganywa kwamba ni kweli zitaongezea hamu ya kula, lakini si hivyo tu, yeye kama ameambiwa kwamba kuna namna pia zitaongeza shape yake, kwa maana yani zinaweza zikachagua makalio au hips na matiti, kitu ambacho sio kweli. Lakini pia nikagundua kwamba yule dada ni kana kwamba amepigwa, Kiswahili cha kisasa wanasema watu, yani ameuziwa bei ambayo ni ya gharama kuliko kawaida. Kwa mfano, mimi zile dawa nazifahamu, najua kwamba zinauzwa 1000 au 2000 zikizidi, lakini yeye kauziwa zaidi ya 100,000. Lakini lengo lake kubwa yeye anasema kwamba ni kuongeza hamu ya kula. Mimi nilivyomfanyia utafiti sio tu hivyo, ila kuna namna anataka mwili wake uonekane, pengine of course ni mwembamba, anataka labda boost uonekane hivyo. Sasa si vibaya mtu kuongezeka mwili au kunenepa au kupungua, ila unataka kuongezeka au kupungua kwa njia gani? Kwa msingi upi? Na ili iweje? Kama ni sababu za kiafya sawa, kama ni sababu za kiafya sawa, lakini kwa sababu za kutaka muonekano, nataka nionekane pasta hivi angalau na mimi, hiyo sidhani kama ni njia nzuri, na sidhani kama unamtukuza Mungu kwa njia hiyo, kwa sababu Biblia imeweka wazi kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20, Biblia inasema kwamba maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sasa je, unamtukuzaje Mungu katika mwili ambao umeubusti, katika hiyo shape ambayo umeboost kwa dawa, katika hizo hips, matiti ambayo umeyaboost kwa dawa? Haiwezekani. Ni sawasawa na kumkosoa Mungu kwamba Mungu hapo unajua mimi hapana, umekosea kidogo hapo Mungu, mimi ungefanya hivi kidogo, ungenibonyeza hapa kidogo Mungu, mimi hapo ni makosa mbele ya Mungu. Lizika na vile ambavyo Mungu amekuumba, lizika na vile ambavyo Mungu amekuweka, amekutengeneza. Uwe na shukrani, mshukuru Mungu kwa vile ulivyo, rafiki yangu. Hakuna mtu mbaya. Mtazamo wa kwamba mtu mbaya au si mbaya ni mtazamo wa kishetani kwamba eti mtu ni mbaya. Hakuna kitu kama hicho. Kila mtu ameumbwa kulingana na kwa namna ya Mungu, kwa namna ya mfano wa Mungu. Nadhani umenielewa rafiki yangu. Sasa hii inashangaza sana. Wakati wengine tunaomba Mungu tusipate hata hiyo hamu ya kula ili tufunge na kuomba kila siku, lakini kuna watu wanatafuta dawa ili wapate hamu ya kula waongezeke miili yao. Okay, sawa. Naitwa Pastor Joshua Barton Polela. Namba zangu za simu ni 0788215603. Share, subscribe, comment pia.